Let's watch this video so that I have some one or two things to tell you. Let's watch this video.
Like I told you, yes, that young man who has talked about the national schools na watu wasomee kwao, yes, I agree, I support him, he has a point. Hamuwezi mkaiba pesa ya CDF, mnaenda kununua manyumba, mnajenga. MPs wengine wanajenga mashule zao kama Alliance na Mang'u and others. Then ikifika wakati wa kutaka kupeleka watoto wenu shule, mnawapeleka Mount Kenya kwa sababu mashule zimejengwa vizuri na mashule zenu ni bogus. Eti Roto Tank, Roto Tank mnanunua 300,000 ya 10,000 liters, kitu ya 75,000, and then mnataka kusema ati kwamba ni ukabila. Kila mtu asomee kwao. Mmekataa kujenga mashule na mmepewa pesa equalization fund. Kwa nini hamjengi mashule yawe mzuri, watoto wenu wanasomea huko? Kila mtu asomee kwao.
Hapa kwetu shule zetu Alliance, Mang'u, wapi, watoto wetu hapa wamepelekwa shule iko chini na marks yao iko juu. Watu wengine wameletwa kwa mashule zetu hapa. There is total confusion kwa mambo ya shule.
Kazi yao ni kujenga majumba kubwa huko na huku Eastleigh na kwingine. Sisi hiyo maneno tumekataa. So sisi tukirudi pale bunge tunasema watu wasomee kwao. Sisi watu wa Kiambu tusomee wapi? Wewe kama mko huko na mjajenga shule, msomee huko, mjue kama mtasoma chini ya mti. Hapana, sisi tumekataa. Ama hamujachoka nyinyi? Ati nyinyi mtoto yako amekaa hapa amepata marks 350 hawezi kuchukuliwa shule iko kwa kaunti yao, ati anapelekwa
Kuna kitu Gachagua amesema, na since majority of you mko emotionally immature, mnaanza kulia, "Oh, Gachagua ni mkabila, Gachagua ni sijui what, Gachagua." But dig deeper into what he is saying, na anauliza swali tu legit. I believe each and every county, na understand kwamba tuseme Nairobi na its environments, tuseme kama Kiambu inaweza kuwa na more national schools than any other counties, but I believe each and every county, 47 of them, ziko na national schools, right? Get this right, get this right. There is no way gava inaweza kuwa inawapatia MPs pesa za kuelevate education, right, in form of CDF, right? Since pia nyinyi mko na kinyesi kwa kichwa, mna elect watu kama wakina Oscar Sudi, watu kama wakina George Aladwa and the rest of the criminals, right? Then they don't do anything about the classes, the level of classes and whatever. So mnakuwa nyinyi mko na national schools, yes, lakini national schools zenyu zinakaa kama vibanda, right? Now other MPs wao wanaendelea vizuri, they are putting a lot of effort in maintaining kwanza standards za those national schools zenye ziko kwa kaunti zao ama constituency zao. For example, huko Northeastern, huko kwa Wasomali na Waturkana, wao wapigie watu kama wakina Farah Maalim na zile nogo zingine zinabeba pesa ya CDF zinakuja kujenga Eastleigh, zinabeba hizo pesa zinakuja kuinvest huku Lavington, huko shule hakuna. Alafu wewe unataka kutoa mtoto huko Mandera, unataka kumleta Alliance. Utoe mtoto hapa Kiambu ama Nairobi, unataka kumpeleka Mandera. Kwa nini? Baba ya huyu mtoto mwenye anatoka huko Wajir ama Lodwar huko kwa Wasomali, mwenye anakuja kusoma tuseme Alliance for example, ama cha tuseme Chavakali Boys, ama cha tuseme Friends School Kamusinga. Huo mzazi wa huo mtoto na akili zake ndio walikuwa wanapigiwa kina Farah Maalim and the likes of those idiots kura. Wakati wakina Farah Maalim wanabeba hizo pesa wanakuja kuinvest in Eastleigh ama any other uptown countries badala ya kuelevate educational levels za huko. Yeye anataka kubenefit aje, eh? Wakati mzazi wangu mwenye amepigia kura MP wa tuseme Lurambi, right, na ka elevate ama ka maintain status za Kakamega High School, Unataka huyo benefit aje pahali yeye hajavuna? Hizi zote ni consequences za voting process ya Wakenya. And you keep on voting for those people. Hata Luo Nyanza has very exemplary schools, nice schools, awesome schools. But the rest zimeachwa because why? People used to vote because just Raila has told them, "Vote for this idiot." Ama ako kwa chama ya ODM. Na unaambiwa piga suti. You end up voting for idiots that cannot elevate or maintain your educational level kwa hizo constituencies zenyu na county level. Right? Mnavotia gavana takataka, eh? Kama wakina Kihika. Mnavotia masenate hivyo hivyo kama mama wa Nakuru. Mnavote ma MP hivyo, ma women rep hizo, inakuwa ni takataka yote hadi chini. Kaunti yenyu haiwezi grow in any way. Then you expect mtoi wako apite. Wewe umpeleke kwa shule yenye watu wenye akili walivotia wale watu wanawafanyia kazi, waka maintain status ama waka elevate status za educational schools zao, alafu wewe unataka kuacha hiyo national school yenyu, hiyo inaitwa Al-Shabab High School huko Wajir, unataka kuja Alliance. Why? Babako ndiye anavotia hawa watu. Kwa hivyo hawa watu zile education levels wanaweka tu area yenyu, hizo ndio education standards zenye baba yako anavotia. Kwa hivyo those are the same same education standards zenye wewe una deserve. Hii story yao sijui nini tribalism, hiyo ni emotional thought, but just look at it. You vote for idiots who don't elevate ama maintain standards za educational levels za shule zenyu, then you want to transfer kids from those shambles za educational level ya hawa watu wenye umevotia, unataka kuleta kwa wale watu wenye wamevotia watu wa serious wenye wana elevate educational level. Haiwezi, haiwezi. Najua itawauma, lakini haiwezi. Kama budako hawezi votia mtu mwenye ata elevate education ama maintain status za education area yenyu, wewe pia ukipita tu mtihani usikuja Alliance. Wewe somea tu huko Wajir, somea either huko Tana River ama huko Ukambani, in the same same place tunasema. Hata kama unatoka side za Western pia wewe, sawa, enda Kakamega High School, very nice. Enda Chavakali Boys, yes, sawa sawa. Enda nini, enda Kamusinga, hizo shule zote. Na hawa watu wengine pia, hata kama wewe ni wa Ukambani ama wewe ni wa place ingine, national school ziko area yenyu, enda tu hapo. Juu hapo ndio pia budako alipigia kura ama madhako alipigia kura, wakina Wavinya Ndeti na hawa watu wengine wote wenye hawajui umuhimu wa education na kuelevate status ama maintaining status za education. This has nothing to do with tribe ama tribal slurs, nothing.
Ngi. Hii Kenya mliamua mtu hata ika apumue, si ndio? Mtu hata haezi rest. You cannot even rest for a single day because before mtu hajakuja kukurusha mikono kwa vidole kwa macho, si ndio? So sahii mmekasirishana because Gachagua said kila mtu asomee kwao. I concur. Kila mtu asomee kwao. Because make it make sense. To me, at least. Shule yenye nilikuwa nachota maji 10 liters nikiwa class 1 every single day jioni before niende home, na nilikuwa nachota kwa mto nikipandisha milima. Shule yenye nilikuwa natumiwa nyumbani 750 shillings every Friday ndo ijengwe, failure to which hata singesoma. Shule yenye baba yangu alikuwa anaishi kuwa fundi na halipwi, anafanya kazi ya community, failure to which hata hiyo shule huwezi heshimika. Shule yenye mama yangu alibeba simiti na mchanga akipandisha milima ijengwe, ndo unaniambia dada yangu hatasomea sababu kuna mtoto wa Nyanza anafaa asomee hapo, si ndio? Shule yenye to date its current state is being maintained by NGCDF, of which MP akikosa kufanya hiyo kazi he will be voted out. Ndio mnataka dada yangu asisomee, ndio msikasirike, msiitane wa kabila. When your own members of parliament wako wanatukana Wakikuyu, hold your leaders accountable, build schools. Yeah? Because dada yangu atasomea hapo mahali tulicontribute kujenga. It is what it is. I concur. Kila mtu asomee kwao because it is not fair. It is not fair. After all the work we put, Ati mtoto wetu atatolewa hapa apelekwe Nyanza Day School mahali hata hakuna shule, ni shule ya matope. Atolewe hapa apelekwe sijui Northeastern mahali hata shule hakuna na anapelekwa day school. It doesn't make sense. Okay? Na hizo shule mnaita national schools, isipokuwa Alliance peke yake ndio mzungu alijenga. All these other national schools you're calling national schools zilianzwa as community projects. For example, Rwathia Girls was started by community. Today it is a national school, na hata watoto wa hapo around wenye wazazi wao walijenga hawapatangi opportunities. Na mkiambiwa kidogo kila mtu asomee kwao, mnaanza hatutachagua kitu mahali Gachagua wako. He doesn't need your vote, bro. That blackmail will not work. Kila mtu ajenge shule kwao. Tell your members of parliament to work. It is as simple as that. Muache blackmail ati kila mtu arudisha kwa, you people behave ni kama Mkikuyu pekee ndo kwa Kenya kila mahali. Everywhere, everyone lives everywhere. Hii Kiambu tukiingia, it is actually on its way to become metropolitan juu kila mtu amejaa Kiambu. Alafu mnaishi vitisho baridi because mmeambiwa kila mtu asomee mahali wazazi wake walijenga, kila mtu asomee mahali NGCDF yake inafanya kazi. Hakuna member of parliament mmoja hivyo apewange NGCDF. So it is not fair. Na hiyo blackmail mnajaribu haitaweza, bro. It will not work. Let my people go, free my people. It has come to that point that leaders in Central Kenya cannot even champion for development of their people because wataitwa wakabila. It is going to be enough. Very soon people will have enough of it because it doesn't make sense. Ati leo hii dada yangu anapelekwa shule, ameitwa shule Wajir, na shule tulijenga, na shule yenye anaitwa hata ukitafuta kwa map haiko. That means hata buildings zenyewe hakuna na ni day school. Aje sasa? Doesn't make sense. Kwa hivyo mukasirike, mukitaka kubust mubust, but the fact remains kila mtu asomee kwao. If you want to politicize education, if you want to politicize development, because it doesn't make sense that mtu mmoja ni punda, kazi yake ni kujenga, wengine watumie. It doesn't make sense. It does not make sense. Hizo shule zilijengwa na wazazi na saa hizi zina maintainiwa na NGCDF. Yes? So before mrukishe midomo kusema ni national schools, hiyo Alliance peke yake ndio national school yenye haikujengwa na Mkikuyu. Hii ingine yote wamejenga kama community projects. Akina Rwathia Girls. And you see someone complaining, unajua watarudi wote Central, sijui hatutapigia Gachagua kura. We don't need them, bro. We don't need them. Lakini tuache kutumiana ufala hii nchi. Kila mtu akae vile anataka. And if you want equality, kila mtu ajenge shule kwao. That is what justice is, that is what is fair. Okay? Na mkisikia kupigia Ruto kura juu mmeambiwa mjenge shule zenyu, go ahead. Wewe ni mtu mzima, you don't need a reason. And if you are a grown up and using somebody else as a reason to why you will vote bad governance, so be it. If your mind doesn't function, don't blame anyone.
Nilikuwa nimeavoid debate hii ya mambo ya shule hizi za Mount Kenya hizi watu wanaongelea huku online, lakini sasa imefika mahali hata nimewacha ni voice my opinion niseme, eh? Hakuna haja tusumbuane na watu. Kila mtu anapewa CDF, kila constituency anapewa CDF. Bidii ya Ndindi Nyoro, bidii ya Kimani Ichung'wah, bidii ya huyu MP anaitwa Kawanjiku, akina Jane Kihara, eh? Akina Wanjiku Muhia, hao wana make sure wametutengenezea mashule hapa. Unaona? Wana maintain hizo shule na zinakuwa ziko sawa sasa. Hao watu hawataki shule za huko kwao, na pia wanapewa CDF. Wanapewa CDF huko, wanapewa equalization fund, wanapewa pesa ya county. Unaona? Ati hao hawataki shule za kwao, wanataka kuja kudandia shule za kwetu. Kama mnataka hivyo, hizo affordable housing mnajengewa huko mgeuze zikuwe shule. Affordable housing mgeuze zikuwe shule. Ama hiyo CDF yenye mnapewa mlete Mount Kenya tuwatengenezee shule. Ndio tuwezoeana hivyo. Hapa leo kuna kazi nyao enda kutafuta shule hapa Maigaine Girls, anapata huko ati kupata slot ati mtoto Mkikuyu hawezi pata. Hata Mang'u High School ati hatuwezi pata na maintain na iko kwetu. Ah, mmekuja sana. Mmekuja sana. Lakini unajua at least mimi unajua mimi ni mtribal. Mimi sinaga. Ama unapologetic tribalist.
Nauliza, kwa nini mnatuita tribal tukisema watu wasomee kwao? Kwani hampendi kwenu? Na si mko kwa government? Si as long as mko na CS, nyi mko kwa government. Sinaonanga mkisema si tunajipenda tukiteta hatuna development. Mnaanza kutuhesabia, oh, tuko na deputy president, sijui tuko na ma CS wangapi, sijui tuko na ma PS wangapi.
Mnasema hatufai kuteta juu tuko na hao. Si tukiteta hapa juu ya development, mnatuona wajinga, mnaanza kusema tunajipenda. Yet tukiitisha hiyo development na ikuje shule zetu, tutengenezewe shule, mnataka kuleta watoto wenu kwetu, alafu wetu waende hizo shule zenu zenye hamtakangi kuambia hao leaders wenu watengeneze. Sasa hapo nani wanajipenda? Ni sisi Wakikuyu ama ni nyinyi? Yaani sisi tuna complain shule zetu hazitengenezwi, tunatengenezewa. Nyinyi mnapewa PS wawili, mnaanza kusema mko kwa government, mnatosheka, hamteti mpelekewe development. Lakini kukifika ni shule kugawa, watoto wenu wakuje kwetu, zile shule sisi tuliteta zikatengenezwa. Alafu watoto wetu wenye tulikuwa tunatetea watengenezewe shule wanapelekwa zenu zenye nyinyi hamteti zitengenezwe. Is that fair? Kama that is being tribal, then tulishakubali si ni tribal by the way, hata sijui tunaulizana nini. Watu wa force viongozi wao wawatengenezee shule. Watu wakuwe proud of where they comes from. Thank you.
You can call them Tugeges, bootlickers, sycophants. But Kenyans, one thing I have to give it to the Kikuyu people, the way they did alongside other communities in 2022, but they know how to elect their members of parliament. Look at these numbers here. The best performing MPs: Babu Owino, Ndindi Nyoro, obvious, Sylvanus Osoro, there is Wamuchomba, there is Ichung'wah, there is Mwirigi, there is Karauri, there is Benjamin Gathiru, John Kiarie, Francis Kuria Kimani. In the top 20 of this list, they have the best performing members of parliament. And then some Kenyans, because of the narrative and sense of disinformation, mnaambiwa, they've been in government, they've had 3 presidents. For your own information, Mkenya mwenzangu, CDF ilianza 2003 under the CDF Act. The allocation of money is across and it is the same in all the constituencies. Meanwhile, Farah Maalim, the leaders of Northern Kenya, I don't know shida yenu ni nini. Ma press conference too. Fine, I don't agree with what Gachagua does sometimes in generalizing the whole community. But the energy that you have in calling for press conference every time Gachagua says something against the Cushitic community, where's the same energy when it comes to service delivery? Watu wakina Atandi, watu wa Nyanza, ndugu zangu, hiyo energy iko wapi? Look at this list. Yaani mimi nashangaa in the top 10, hata Oscar Sudi amejaribu. You see, Oscar Sudi supports William Ruto. He is two-term guy. Give it to him for that. Ndindi Nyoro is a William Ruto supporter, but they are not sycophants. They are working for their people. Akina Farah Maalim, our leaders wa Northern Kenya, nothing. Kazi, yani nyinyi ndo mnafuatwa presidential convoy kila mahali. Nyinyi ndo the mouthpiece of the president. Sometimes do politics, but also do service delivery. Alafu jioni ikifika mnakuja kuambiwa, we are voting to punish the Kikuyus. Bro, how are you punishing the Kikuyus? You know, whether they are in government or not, the Kikuyu community. Wanaweza mess up in MCAs, governors, but the members of parliament, even Kimani Ichung'wah, one of the most lousy guys, when you go to Kikuyu, is delivering for his people. That's why Professor alienda huko Rift Valley, akaona shule za matope, akaona kila mahali ni kabro, kila mahali ni maji, kila mahali ni good lights, Kiharu constituency. Alafu unajiuliza swali, kwani pesa kina Farah Maalim, kina Abdullahi, the members of parliament from Northern Kenya wanapewa, and the Constituency Development Fund from Central Region, kwani ni tofauti? It feels like Ndindi Nyoro anapata 1 billion na watu wengine wanapata milioni 10, of which the reality is totally different. You see, Kenyans, sometimes we are the ones to blame. Munafungwa macho totally. Munaenda kuchagua watu kifunga macho full time without looking at the consequences.
Okay, mnaweza sema ni bootlickers and sycophants. Who are the best performing governors now? Kina Kimani, kina Irungu Kangata. There is Wamatangi, who is best known for his own source revenue collection in Kiambu. There are the likes of Anyang' Nyong'o. Huwezi pata Anyang' Nyong'o hata akifuata baba every time wakati alikuwa leader. Yes, there is that party politics, but they also know how to deliver for their people. Kisumu is one of the cleanest towns. The last time nilikuwa huko. Abdi Ibrahim Guyo. Abdi Ibrahim Guyo of Isiolo. Kazi ni kuimpeach ma speakers tu na kununua crate ya soda ya 1 million. Alafu jioni ikifika, you know Kikuyus are our problems. You know Kikuyus are thieves. Ndugu yangu, a Kikuyu will take money from a leader. A Kikuyu will take handouts. But Kamau akienda ballot, akiona Ndindi Nyoro who is working for him, yeah, you can never brainwash them. And this is the result. Hii si miracle. Hii si mambo unaweza fanya tu out of nowhere. They know what they are doing. Lakini wewe endelea tu hapo tu. Aden Duale unajua anatupenda. Kwa watu wa Coast. Continue electing people with how handsome and how beautiful they are. I know watu wa Northern Kenya. Mnachaguanga viongozi wengine because of their body looks. Mwingine ako na ndevu. Unajua mwingine alikuja harusi ya anko yangu. Alafu Ndindi Nyoro akifanya maajabu hapa, mnasema ni AI. Hii si artificial intelligence. These are the leaders with this. Nyi muende tu kusema tu halal haram. You care so much about kutokula nguruwe, lakini eating people's money is where you draw the line. Alafu ikifika huko 2027, unajua maendeleo haijafanyika, hakuna maji. Central Kenya ukifanya upuzi unafukuzwa. That is what I know. I know Central people. Na wakiamua kukuchase unanimous, I mean with a group ni hivyo, wakikuchukia ni hivyo. Hata wanunue na pesa aje. At least kila mtu ni corrupt Kenya, lakini you can see they are doing something about their region. Wakenya, hii si mambo na mtu amekaa kwa leadership for long years. This is electing people with brains. Even William Ruto knows that. And whether William Ruto will come to power or not, we are going to make blunders as long as we are going to elect dumb ass members of parliament and women representatives. Performing. Tim Wanyonyi. One of huyu jamaa amekuwa kwa bunge I think 10 years. He's been a constant performer. Yule mwingine anakimbia hapa, anaenda haja, anaenda huko Minnesota, anaenda huko Algeria, anaenda Africa Cup of Nation. But the development is not on the move. Muendelee kucheza party politics while some people are just making credible decision. Ni kwa hayo tumakinike sana Wakenya.